Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna collab ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz na msanii ambaye yupo kwenye bracket, kwenye mabano. Mpaka sasa hivi hatufahamu ni msanii gani, lakini Diamond Platnumz bwana ameweza hapa kuachia video, ilikuwa ni siku tatu zilizopita, jana pia kuweza kuachia ambapo anawaambia mashabiki kwamba wakae mkao wa kula. Kuna collab inakuja kati yake na msanii ambaye hajamtaja. Amesema wakati sahihi ikifika basi atamtaja, na akawa anawauliza watu mashabiki kwamba mnahisi ni msanii gani ambaye Diamond Platnumz atakuwa ameshirikiana naye kwenye hiyo collab.
Yo, what's good? This is Diamond Platnumz, na kama mnavyonijua mara nyingi nimekuwa nikifanya collab na watu tofauti tofauti nikiwapa nyimbo tofauti tofauti, na this time around niko na collab nyingine na super excited kuleta kwenu. Mjue nimeshirikiana na nani. Of course napenda kushirikiana na watu mbalimbali, nimefanya kazi na watu kutoka Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika, duniani, wasanii mbalimbali. Sasa hivi na collab nyingine ndani ya siku 3 nitaiachia, so get ready. Tunaanza ku count siku ya tatu, naanzia leo. Let's count, let's go. Yo, my beautiful people, this is Diamond Platnumz. Nataka niwakumbushe tu zimebaki siku 2 kabla ya kwenda kushuhudia collab yangu mpya Diamond Platnumz. Sijui amefanya collaboration na nani, so usikose, hakikisha unanifuatilia. Platnumz with who? I don't know. Siku 2, 2 days left. Alright, so tuendelee na countdown. Imebaki siku moja tu ya kuambia rasmi ni nani ambaye nimebahatika kufanya naye collab. Super excited na niendelee kuwashukuru kwa kunisupport.
Na huyu hapa watu wengi wakaanza kusema kwamba Diamond Platnumz bwana anataka kuachia collab hiyo kwa sababu ya Alikiba katoa EP. Kama huyu hapa anasema kwamba usione Alikiba katoa album, wewe naye huyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huyo Alikiba mziki aliumbiwa, akitoa yeye wimbo mtu mwingine asitoe. Yakasa kwamba sasa Alikiba akatoa yeye mtu, kwamba sasa Alikiba akitoa yeye mtu mwingine asitoe. Huyu akaja akasema hebu tupishe huko, kwa sababu kwamba tuachie Simba wetu, wewe hangaika na maisha yako, kwa sababu kwamba kwenye albamu ya Kiba Simba yumo. Huyu akaja akasema pia kwamba kila mtu acheze mechi zake. Huyu akaja akasema pia kwamba jishikilie wewe, usilinganishe Bugatti na Toyota, kwa sababu kwamba wewe naibu kwenda huko, Alikiba ndio nani kwani? Kwani naye ni msanii? Kwa sababu kwamba kila mtu ana riziki yake. Anasema mziki ni kama biashara zingine tu. Kwa sababu kwamba kwani huyo Alikiba nani kwa mfano? Au yeye hata kwamba au yeye hata endeleza maisha yake juu Alikiba anatoa album. Kwa taarifa yako album, kwamba kwa taarifa yako album haimzuii mtu yoyote kutoa nyimbo, hebu mwacheni. Kwa sababu kwamba Simba hata upige miruzi na biti la zombe, anasema sisi tutaruka nalo tu, achia mawe mzee baba. Yeye akaja akasema umeona, yani haipingwi, kwa sababu kwamba hata imbe mabata madogo madogo na biti ya zombe tu, anasema sisi tunaruka nayo, kwa sababu kwamba wewe ruka tu. Anasema kwamba maana ukiwekewa huyu akaja akasema Diva the Boss by the way, akaja akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema pia kwamba anahangaika bosi wenu, ale chuma hicho, starter, manake ale chuma cha EP ya Alikiba. Kwa sababu kwamba alishaisha huyo, mpaka anazidiwa na kina Zuchu, watoto wa juzi. Sema kiushabiki ndo hivyo, mtamkubali. Aristotle akaja akasema achia mzee baba, achia, kwa sababu kwamba mzee wa vikao. Sasa kwamba kina kuramba nini. Sasa by the way akaja akasema kwamba kifo cha EP ya mfalme kimetangazwa. Huyu akaja akasema pia kwamba Kiredio akaja akasema kwamba huyo atakuwa ni Asake huyo, kwa sababu kwamba msimfananishe Diamond Platnumz na Asake, kwa sababu Asake ni msanii mdogo sana kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba nobody is comparing them, it's just a guess. Huyu akaja akasema pia kwamba itakuwa ni ile uliofanyaga na Pididi mzee wa mafuta. Huyu akaja akasema kwamba nenda kazungumze na Burna Boy kuhusiana na mafuta na sio Diamond Platnumz.
Huyu akaja akasema jina lake halipo kwenye listi. Sasa kwamba you will be surprised to see him in the list. Si alisema mwenyewe kwamba alishawahi kwenda huko, kwa sababu kwamba kwani kila aliyeenda kwenu. Akaja akasema pia kwamba kama sio Chris Brown sijui. Au akaja akasema kwamba Sese Madini, kwa sababu kwamba naona unawekeza mpaka kwenye nyimbo zee, kwa sababu kwamba rafu umeniwahi aisee mwanangu, mimi mwenyewe nilikuwa na wazi hivyo hivyo. Huyu kama sio mwanetu Chris Brown sijui. Kwa sababu kwamba kama unampenda Diamond Platnumz basi like zifike 300 hapa. Kwa sababu kwamba hapa ni mzee Chris, hapa mzee ni Chris Brown tu. Huyu akaja akasema kwamba Sese Madini, leta mkeka hapa. Huyu akaja akasema Chris Brown. Huyu akaja akasema ni Diamond featuring Chris Brown. Huyu akaja akasema kwamba lazima itakuwa ni Khaligraph Jones au Bien yule wa Sauti Sol. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba huyu atakuwa ni Alikiba, kwa sababu kwamba huyu labda atakuwa ni msanii kutoka Ethiopia. Huyu akaja akasema atakuwa ni Swali. Huyu akaja akasema pia kwamba itakuwa ni Rose Muhando. Huyu akaja akasema kwamba sio P Diddy kweli kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba kama sio Midimpo hapa sijui. Kwa sababu kwamba asante kwa kolabo Simba, nimeua sana kwenye hiyo ngoma. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba akasema kwamba itakuwa ni Chris Brown. Kwa sababu kwamba sijui ni mtagi au Asake asije akachukia bure. Kwa sababu kwamba wanangu wa usafini, drop your like here. Sasa kwamba avieta yako imekula kodi ya mwenye nyumba ya miezi mitatu. Mungu anakuona Diamond. Huyu akaja akasema kwamba just imagine Wasafi Festival Mbeya itakuwa na vibe ya ngoma jipya. Kwa sababu kwamba we can't wait. Kwa sababu kwamba atakuwa ni Chris Breeze. Kwa sababu kwamba huyu atakuwa ni Jason Derulo. Huyu akasema kwamba atakuwa ni Rick Ross. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba alafu mtu atokee na kanyimbo kake aanze kulalamika wakati tangazo tayari, kwamba alafu mtu akatoe kanyimbo kake aanze kulalamika wakati tangazo tayari lipo clear. Huyu akaja akasema pia kwamba we Simba wewe. Akasema kwamba anayetaka kujua nani akashirikishwa basi aje nimpe za ndani kabisa, kwa sababu kwamba tunajua ni P Diddy. Yasa kwamba we ana baraa yule Justin kaka anasema kwamba masaa 48 tuwe kuweza, unadhani nini kinachoendelea? Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba itakuwa ni Lava Lava, kwa sababu kwamba itakuwa ni Snoop Dogg. Ndio hivyo.